Kimsingi wakati nazungumza nao viongozi hawa wa kamati za usalama za wilaya hii ya Tarime na Rorya na wilaya nyingine ambazo tumekwisha kupita, tulisisitiza kwamba wazingatie sheria na kuepuka matumizi ya nguvu katika kutekeleza majukumu yao, kwa sababu wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi. Ukiangalia ibara ile ya 13 inatoa haki zile za asili kwa kila mwananchi, kwamba ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kujieleza, ana haki ya usawa mbele ya sheria. Na hivyo tumewataka wanapotekeleza majukumu yao wazingatie katiba ya nchi pamoja na sheria ambazo zinawaongoza kutekeleza majukumu hayo kwa kila siku. Wizara ya Mambo ya Katiba na Sheria imeandaa mafunzo haya kwa watendaji wa kata, maafisa wa watendaji kata pamoja na kamati za usalama za wilaya na mikoa kwa madhumuni ya kuweza kuwakumbusha majukumu yao ya kila siku ili kuwajengea uwezo hasa hao watendaji kata waweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Kimsingi mafunzo haya yamelenga hasa kwenye mada kuu nne: mada ya uongozi na utawala bora, lakini demokrasia, lakini pia kuna swala la ulinzi na usalama. Kwenye mada ya ulinzi na usalama, kimsingi tunatoa mafunzo haya kwa watendaji ili waweze kufahamu kwamba wana wajibu wa kusimamia masuala yote ya usalama katika kata zao, kwa maana kwamba wao ndio walinzi wa amani katika eneo la kata husika.
Lengo la mafunzo haya kama nilivyosema awali ni kwa ajili tu ya kuendelea kutujengea uwezo sisi kama viongozi, na vile vile wizara ipo katika kuendelea kutekeleza zile falsafa 4 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika zile R4 kuna R mojawapo ambayo inasema rebuild. Tunaamini kwa mafunzo haya tayari tunaweza kuwajengea uwezo zaidi, yani tumewajenga upya kwa ajili ya kuendelea kutekeleza majukumu yenu ya kuwahudumia wananchi.
Maeneo mengine ngazi ya chini huku, hasa kwa watendaji wa kata. Watendaji wa kata, lakini kama tutakuwa na uwezo twende chini kabisa kule kwa wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Ukiangalia ile structure ya serikali, wale ndio ambao wako karibu na wananchi na ni first line ya viongozi ambao wanakutana na wananchi mara kwa mara. Kwa hiyo wanahitaji kupata hizi skills za kuwawezesha kuwahudumia wananchi na kutoa usaidizi kwa wananchi ambao watakuwa na changamoto mbalimbali.
Na askari ambao wanafanya majukumu ya kila siku na ya mara kwa mara, tuendelee kwenda kuwakumbusha kuzingatia misingi ya utawala bora, ili sasa jamii yetu iendelee kuwa imetulia na wote tuzingatie falsafa ya Mheshimiwa Rais ya 4R, hizo R4 ambazo tunatakiwa tuzingatie katika utendaji wetu. Kwa hiyo wawezeshaji wetu, sisi tuwashukuru nanyi kwa kutenga muda wenu kuja kwetu kwa ajili ya kutuwezesha, kutuongezea weledi na uwezo kubwa wa kuendelea kutawala, lakini pia kuwasaidia wananchi ambao tunawaongoza.